I didn't give up in life. My parents didn't give up on me. They were there. It was a revenge. If I go way back, telling my story, how come I end up coming to Canada? So my dad used to work for Men for Gender Equality now in Kenya. Alikuwa na work na kina Njoki Wainaina, you know the HIV AIDS and people, right? If you know, you know, if you studied more enough. Yeah, and I'm still surviving. See, see,
Nice. Kwa hivyo akuwe na nguvu because people have gone through a lot and they still come out winning. Na pia Hannah Benta, your crush is here and he has a problem and he's crying. I want you to speak to him.
It's not a simple thing.
He's your friend pia.
Githaiga, people think it's just that by the wind thing, like you can just wake up. Me, I talk to Hannah Benta a lot. Hannah anajua. I have a very freaking beautiful daughter. She's the best swimmer in Toronto, in Ontario. Nilizaa mtoto amazing. Githaiga, sitakudanganya. And I'm talking on behalf of 2.5 years. Mimi sikuwa na option ya kutoa mimba. Even if it was my worst nightmare, but I have the best child.
Ulijikaza. Ulijikaza and today you are proud. And that is good.
I am proud.
That is good.
I am proud. And on hiyo hata kama sijaweka hiyo purple thing, because nikiweka hiyo purple thing inani hurt more, inanifanya na tu roho.
Sio papo, tupatie washana papo kwanza. Papo itakufanya ufiri. Tupatie huyo he kayathie.
Eh, na ndio maana sijaweka, ndio maana sijaweka.
Sasa tupatie, nataka ya huyu Jose. Huyu Jose sasa, Jose amekuja, anaanza kulia. Anasema aliibiwa na Lish na sijui nini na sijui. Umesikia hiyo story?
Yeah, nimesikia.
Utamsaidia aje ama unaona maoni gani? Hana, hebu kwanza Hana tuambie juni wake. Hana,
Thaiga ndikwenda ngoma nĩ wakwa ũrĩ watuonana nake.
Ti waku ni mimi niliona akikuproposia akiwa mrefu ile siku, but tuambie.
Kaĩ ndĩmũĩ niĩ athi ndimuonaga online.
Ehe, wewe hebu tupatie mpatie. Jose J kuja hapa. Adhiko. Moderator nipandishie Joey. Ehe.
Mpandishe.
Hana, ulikuwa unataka kumuuliza swali ama?
You're asking advice to the wrong You're asking advice to the wrong person.
Hana simtupe advice yao. Sasa mimi mnataka nifanye nini? Na nyinyi mnaniambia up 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 alafu mimi mnaniacha nifanye nini?
Githaiga si wewe ni mwanaume, si muadvise mwanaume.
Ndio kama yako ni mimi mnipatie advice.
Wewe ni mwanaume, muadvise. Sasa sisi wanawake surely mimi ningeadvise nani?
Mimi nitamwambia mimi nikimpatia advice atatoroka. Nini kwendia ndendirie ngiuma haria ndaumire.
Mbe, hapana.
Ningimwira ni if I was tell you the truth, me I'll tell you mimi nilijiuza nikatoka mahali nilitoka ndamwira endie ri mtaniambia Githaiga unaongea vibaya.
Ai ũcio rĩu ũcio nĩekũhota kwendia rĩu Ngai.
Riu niĩ ri handu ha kwiyuraga ri tikaba ũrĩendie.
Sasa
Me that is all I know.
wenye sisi tulikuwa tukiwa 16.
Me that is all I know. Ama akuje tap tap. Me that's all I know. I don't know anything else. Tap tap kana endie.
Ndũkĩmwĩre oke tap tap ĩyo akĩrĩ njega.
No hau ingĩhota. Rĩu badala ya kuambiana hivyo sitaki kupeana bad advice. Eh? No handu itina rĩkue rĩ. Ah, niĩ nĩ kũrĩendia ingĩrĩendia. Anyway,
Ona noguo nĩ arĩneane.
Ena ni no like acha watu wapande pande watupatie. Mimi sitaki kuongea watu wa nini.
Hana Hana na Githaiga.
Wanaume wako happy?
Hana na Githaiga.
Wanaume pia please request men. I want you to advise him as men na pia apande akiweza. Moderator ukimpata pia mpandishe ndio we come with a
Ni nini Snow?
Hi,
solution to all these issues. Tukuwe na solution.
hi Githaiga.
Hi.
Hi Joey and everyone else up here. Na sympathize sana na situation yake.
Sam, pole, network inanisumbua, pole pole.
No problem. No problem.
I apologize.
No problem, Joe. No problem. No problem. Ehe.
Hakuna shida
Endelea Karina.
It's okay.
and thank you for giving us the platform and for also taking this matter with a sense of urgency nitamix lugha. Kwa hivyo, Jose, unanisikia?
Eh, Gesa nakusikia. Network yake has issues.
Nakusikia nimetoka kama
But you talk we.
Kama ananisikia Jose,
Hana anaongea. Hana sikusikia.
unaongea na Karina.
Hana
Saizi ni Karina anaongea, Hana atarudia tu.
yes.
Ehe.
Okay. So shida yako hasi leo ni gani?
Okay.
So kwa hivyo nyinyi guys mnanipanda hapa muelewi the theology of everything that we're talking about.
Nataka nitoke huku mahali niko kwa sababu life yangu sipo huku, alafu mwambie tu mama yangu. My mom is the only person who can know and tell the reality. I wish angekuwa online ningekuja hapa ongee. My mom, nilikuwa nataka mimi nimechoka. And nilishaambia mom nimetoka kumpigia before hata nipigie Sam ndio ashike simu anipigie na private namba yake.
You let me tell you, let me tell you, Jose, I'm not interrupting you, but I am going to ask you direct questions and I want direct answers. Shida yako haswa ni nini? Kiini cha hayo maneno yanakufanya uwe na hizo fikira ni nini?
Nataka baba yangu, haya sawa, nataka baba yangu asaidike, ni mgonjwa ako nyumbani Western. Nataka asaidike apone, mama yangu asaidike. Ile nilikuwa nayo, nilikuwa nimeshafanya kila kitu, nimechoka mimi mwenyewe. Hata mama yangu ajui maisha naishi Nairobi.
Shida ya mama ni mgonjwa.
Nishaondoka Nairobi sasa niko Kiambu, nimesema baba ndio mgonjwa.
Baba ndio mgonjwa.
Yes, Alifanywa sajari tatu, alianguka, alikuwa amevunjika hip bone.
What's up with dad?
Alifanywa sajari tatu, na hiyo kitu zote nilispend pesa nilikuwa nayo na kila kitu mpaka nikauza.
So unataka usaidizi gani especially kwake? Is it money that how much is it or is it money or is it just clarify, is it a bill or what?
Baba apone kwanza. Nataka baba asaidike apone. Kuna sajari anafaa kwenda ya mwisho, hizi zingine zote nishafanya nikamaliza.
Hatuwezi mponya, tunaweza take care of the medical causes, we cannot heal him.
Nilikuwa Kiambu level 5. Ni Western,
Pardon.
Aya, ako Western.
Hatuwezi mponya.
ako Western, mimi niko Cairo.
Anahitaji how much? Aende akaponye aende OC.
Sajari ya mwisho wanahitaji 80,000. Hata mimi sitaki mnitumie, nataka mtumie mtu mwingine ama nani, mkuje nikuwe responsible. Mimi nimechoka, nilikuwa sahii nikunywe dawa, mimi nimechoka as a man,
Wasitutishie hapa mambo na kukunywa dawa.
Wacha hii kuchoka na kukunywa dawa nani?
as a man.
Huwezi choka na kukunywa dawa.
What do you want
Jose, you know we know you here in TikTok. So hufai kukua kila saa unashinda ukiambia watu nimechoka
Jose, we have known you.
Alafu
because you have Jose, I want to get your problem.
Usijaribu kututishia utakunywa dawa. We will drop you ukunywe dawa and we leave you.
Is the problem na nimesikia kuna kitu ulisema kuhusu Juja na Kenyatta Road. Anga sijui kwenye nakaa si kuzuri. What was that?
Okay.
Yangu amenihost nile vitu zangu juu ya kusaidia. Mimi sina makao, sina nyumba.
Beshte yako amekuhost.
Githaiga kuja kwangu saa hii uone.
Ah, kaa beshte yako, kaa beshte yako amekuhost Jose.
Amenihost kwake, hata tangu nikuje huku alitokanga, mimi simuonangi.
The biggest problem should be the health of your father. Eh? Ah, mi naweza kuambia tu, mimi naweza kuficha ficha Jose, mimi sita kuficha ficha Jose.
Sam, nimechoka, nimeisha nguvu.
Wewe unanijua, wewe unajua community, wewe unajua we are people who are very strong, unajua tumehustle sana na unajua housing, kama kuna mahali unalala na best yako amekuhost for crying out loud Jose, hiyo your father is maybe sick, maybe babako, that's something.
Githaiga,
Lakini kukaa kwa mtu Jose, mimi unajua tumekaa mpaka kwa barabara, and you of all the people should know that we are very strong people. Hiyo sikuambia, hiyo sema tunataka kujinyonga, lakini health ya baba, that is something, eh?
Githaiga, Githaiga, naomba niongele. Githaiga, naomba niongeleshe Jose kidogo. Jose, Jose, wanaume wanapitianga maneno.
Ongea, ongea, ongea.
Na haufai kusema ya kwamba utajiua kwa sababu ya kwamba baba yuko mgonjwa. Huku nje watu wanapitianga maneno magumu na mazito. Mimi hapa unaona, kama ningekuwa nasema ya kwamba ninaweza jiua, mimi I think ningekuwa mtu wa kwanza kuwa nimejiua. Mimi niliumwa kwenye hii kidole nikaambukizwa virusi vya ukimwi hii.
Eh?
After kuumwa na hiyo nikapata virusi vya ukimwi, watu wetu wakanikataa, nikakonda, nikagonjeka mpaka nikafika mpaka mwisho kabisa stage karibu level lane 3, nikafika mpaka mahali huyu mtu aacha kunipigia, nikafika mpaka lane 3 mahali nilikuwa nafinywa,
Please tukubali tucheke kwa maneno, tukubali tucheke, tushekelee ukimwi lakini tunacheka tu. Okay, endelea.
Ati
Ah, na nyinyi msiniambie nyinyi mko na ukimwi.
nikafika
We, mimi nitacheka, tunakunywaga naye dawa, ishi shia kwa shia sio. Hata mimi zangu niliuza nikapewa.
Githaiga,
Eh, akiniambia mimi akapata si ni sawa.
Githaiga,
Ehe, twende nalo.
Githaiga hata akicheka ni mwenzangu, mimi siwezi kuwa na shida naye hata akicheka.
Sisi tunaelewanaga, tunakumbushanaga masaa. Wacha tu nisheke yake.
Nikawa mpaka nilikuwa nimechukiwa, nilikuwa mpaka mahali nilikuwa kwa sababu nimegonjeka, na wakati huo ndio ilikuwa wakati, kwa sababu sasa nimekunywa 22 years dawa. Wakati huo nilikuwa navurutwa mpaka unadharauliwa, unawekwa mpaka unavurutwa na mattress, unaenda unaanikwa, alafu unaanuliwa, na ni watu wenyu na wanakusengenya, wanasema ya kwamba asubuhi wanaamka wanakuita, wanauliza kama umekufa.
Kama umeenda. Najua.
Kama Jose, mimi leo hii nikarudi mpaka nikapotea kwetu, nikakuja Nairobi, nilikuwa nalalaga nje. Hata kama niko na virusi, hata kama ninakunywa dawa kila siku, ninajipeaga moyo na siwezi kubali kusema ya kwamba naweza kunywa dawa nikufe. Jose, usikubali ati kusema ya kwamba unaweza kunywa dawa kwa sababu ya shida. Shida ni kutatuliwa, kuja kwetu, ongea na sisi, tukubaliane kama baba ni vizuri apelekwa hosi, tutampeleka. Lakini ukiweka fikira ya kwamba utakufa, na Jose nakumbuka sijui ilikuwa ni last year ama ni last year but one, pia ulikuwa umesema, sijui ulikuwa umekunywa dawa ama ulikuwa umesema utakunywa dawa.
Alikuwa amekunywa dawa.
So ukianza kuwekanga akili yako mawazo ya kila wakati, shida ikikuja unakunywa dawa ama unataka kujiua, Jose, utakuja kukufa na utakufa vibaya na utakosa kusaidika na hakuna mtu atasikia uchungu.
It is wrong. One day. It is wrong. I don't do that.
Sisi tutalia tu dakika moja, tukuje tuweke hapa tuweke nyimbo tuimbe, ulale salama, uende salama. Wewe mwenyewe utakufa, utakufa peke yako, na baba yako atabaki, mama yako atabaki, ndugu zako watabaki, watu wenu watabaki na wataishi. Kwa hivyo Jose, wacha kuweka mawazo yako ya kwamba utakufa, kwa sababu sisi tunaishi na tunaishi na shida, na tukikuwa na shida, afadhali nikuje niambie Githaiga, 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 mimi ndina thina nigukua ndirakua, nisaidie, na
Sina chakula, sina nini. Yes.
Kwa hivyo kitu ya kwanza, hata kabla tukusaidie Jose, ondoa mawazo ya kwamba ati ya kwamba unataka kukufa, kwa sababu ukianza kuweka hiyo mawazo leo, kesho uweke mawazo ya utakufa.